Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikosoa vikali Rais William Ruto akimshutumu kwa kuhatarisha usalama wa kitaifa kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Gachagua anadai kuwa Rais William Ruto amekuwa akifanya mazungumzo na wanamgambo wa Al-Shabaab na kutilia shaka mkutano uliofanyika Mandera. Tazama.
Akizungumza katika mkutano wa Midwest uliofanyika Olathe jijini Kansas, Marekani, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimshutumu Rais William Ruto kwa kuhatarisha usalama wa kitaifa na kimataifa kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Gachagua alidai kwamba serikali ya Marekani inajua biashara za Kenya na RSF ya Sudan, kundi linalojihusisha na ugaidi, na kuona kuwa uhusiano wa Kenya na kundi ASI la RSF huenda likahatarisha usalama ya Wakenya.
Ruto, aka Kasongo, please, the Americans want to have an investigation to unearth your business dealings with Hemedti of RSF in Sudan, where you are doing gold business and in reciprocity supplying arms.
Gachagua pia alidai kuwa Ruto amekuwa na mazungumzo na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab ikiwa ni pamoja na mkutano wa kutiliwa shaka uliofanyika Mandera. Gachagua alisisitiza kwamba serikali ya Marekani ina ushahidi wa masuala haya na haiwezi kudanganywa kwa kujificha nyuma ya maslahi ya kibiashara na China.
And there is real panic in Nairobi. I saw William Ruto today fumbling with words, trying to explain himself, but trying to digress from the real issues. He was saying that the Americans have a problem with him because he's having a relationship with China. And he is having a relationship with China because it's good for the country. But he's running away from the real issues.
Gachagua vilevile alionya kwamba maslahi ya usalama wa Kenya yanahatarishwa na hatua hiyo na kuitaka serikali ya Marekani kuwa vikwazo vya kibinafsi viwekwe dhidi ya Ruto.
As an ally of the NATO states, all we are asking the American government to do, once you confirm all these concerns, help us. Don't have sanctions against the people of Kenya or our country. Please, just do the right thing. Impose sanctions on William Ruto as a person, never to come to America.
Kadri mjadala kuhusu mustakabali wa kisiasa wa Kenya na uhusiano wake wa kimataifa unazidi kuongezeka huku hatma ya Kenya kama mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO ikizidi kuning'inia. Paulette Akoth, Runinga ya KU,